Habari zenu. Karibuni kwenye video nyingine kuhusu kansa. Video iliyopita tulizungumza kuhusu screening ya colon cancer, yani kansa ya matumbo. Ni vipi twapima ili tujue kama mtu ana ile stage za kwanza za kansa. Mara hii tutazungumza kuhusu kansa ya matiti ya wanawake. Namna tunavyofanya screening, kama nilivyosema video iliyopita, screening yafanyiwa ni vipimo ambao wapimwa mtu ambaye hana mashtaka yoyote, yeye hasikii kitu chochote, yuko sawa kabisa, na twafanya ili tuipatilize mapema, tuitibu mapema. Sasa wanawake ambao wafanyiwa hii ni screening ya kensa ya matiti ni ile wale wanawake ambao wako katika age ya kuanzia miaka 35 kwenda juu ama miaka 40 kwenda juu. Yategemea ile riski yako iko vipi. Kuanzia miaka 35 mpaka miaka 40, namna unavyopimwa ni kuwa ima baada miaka miwili ama kila baada ya miaka mitatu. Lakini kuanzia miaka 40 kwenda juu ni lazima ifanywe kila mwaka. Kila mwaka. Na namna inavyofanywa ni mimi daktari nikupime, nikuangalie kama kuna kitu chochote tofauti, kama kuna kitu kimefura, kama kuna damu inayotoka, kama ngozi imebadilika, mambo mengi tuangalie. Kisha kitu kingine ni picha. Picha yaitwa mammogram. Na hiyo mammogram ni kama x-ray. Waona vile ukifanya x-ray ya kifua, kama mtu ana pneumonia nini, basi kuna x-ray ambao special ya matiti peke yake ya kuangalia kama kuna kitu ambacho pengine ulipopimwa kwa mkono yule daktari hakusikia kitu, lakini ikaonesha kwenye picha. Na ni lazima zifanywe zote mbili. Huwezi ukafanya moja ukawata ya pili. Test nyingine ambayo pengine itafanywa kama mtu yuko baina miaka 35 na 40, kama si hiyo mammogram, ni nyingine yaitwa ultrasound. Ultrasound ni kama ile picha ya mtoto. Kama mwanamke ana mimba, si huenda kupigwa ile ultrasound mtoto kuangaliwa, basi ni kama hiyo ya kuangalia sasa kwenye matiti. Kama sasa hiyo si lazima ifanywe, lakini itafanywa kama mwanamke hawezi kufanyiwa ile mammogram. Kwa hivyo test ni mbili, kupimwa kwa mkono wa daktari na mammogram, ndo basic. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke ambaye miaka yako ni 35 kwenda juu, ama una jamaa yako, maanti, ndugu, mamako ambao wako katika age hii, wasisitize, wahimize waende wakapime, kwa sababu kensa ya matiti ni moja katika ambao zaweza kupatikana mapema, na ikipatikana mapema yatibiwa na ikaondoka. Asanteni kwa kuangalia na mubaki na afya njema.